Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa na Zuchu. Moja ya ujumbe ambao ameuandika dada wa taifa ni baada tu ya kuitazama video hiyo ya Zuhura, video ambayo ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mdau alikuja akaandika maoni yake kuhusiana na video hiyo. Dada ametaka tujifunze kutokana na video hiyo ya Zuhura ambayo inamuonyesha akicheza. Amekuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ambao amekuja na kuwataka wadau wajifunze, tujuzane kupitia video hiyo. Amekuja akasema kwamba kupitia video ya Zuchu leo nataka tujuzane jamani. Je, mwanamke kujua kukata kiuno ni lazima? Kujua kukata kiuno kuna faida gani? Mwanamke kujua kukata kiuno ni lazima. Je, kujua kukata kiuno kuna faida gani? Na wanaosema mauno ya kukata kawaida na sio mauno ya kukata kitandani. Je, ni kweli kuna watu wanakata mauno sana wakicheza kawaida lakini kitandani ni zero? Je, kitandani ukiwa unafanya seksi ni lazima mwanamke ujue kukata mauno sana? Unaambiwa ukiwa unafanya seksi mwanamke ni lazima ujue kukata mauno sana. Kuna mambo kama manne hivi ambayo Mange Kimambi anataka tujifunze kutokana na video hiyo, ambapo maoni mengi yamekuja akazungumza kuhusiana na video hiyo akidai ya kwamba unaweza kuwa ni fundi sana wa kukata mauno kawaida, lakini ukiwa kwenye tendo ni zero kabisa. Kisha akawachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao, na kiukweli wameandika maoni yao mengi sana kutokana na video hiyo ya Zuchu ambayo unaendelea kuitazama hapo. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ila ukikata na mwanaume akakata mnaweza kukojoa hata mara saba. Kuna connection sana kwenye kukata, kwenye kukata. Ukikata ubongo unafanya kazi haraka, basi mnamwaga mara nyingi sana. Kaika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana kiuno kigumu ila watu wa flexible kama hawa wanajua sana mauno ya kitandani. Mashimo marefu pia, so akikatika unahisi mpaka kunako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kukatika ni kukata kiuno kitandani ni ndoto ya kila mwanamke asiyekuwa na pesa wala kujitambua kabisa. Kimfano wewe hapo dada wa taifa unawaza mambo yako, watu walipe upate maokoto yako. Utapata muda wapi wa kujua hayo mambo? Sitaki kuyajua na wala sipendi kuyasikia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ningeshaachwa na sijui hata hicho kiuno kinakatwaje, na wala sitaki kujua. Ni mazoezi tu na kejeli tu, na nachojua mimi ni kufinyia kwa ndani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ana balaa kote kote jamani. Zuchu ana balaa kote kote. Ukienda kwenye kiuno cha kawaida unaambiwa ni balaa, ukienda kitandani unaambiwa ni balaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukijua kufinyia kwa ndani hapo ndo umeweza, sio hayo mautopolo anayoyasema Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe utakuwa hujui kukatika wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nitakomenti kesho, ngoja nilale kwanza. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyie mwanamke mauno bwana, asikudanganye mtu. Mwanamke mauno bwana, Mungu abariki wake zetu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi naonaga mwanamke ukimkojolesha anasahau kabisa kama kuna kukata kiuno, badala yake anakuwa anasikia utamu tu, ananogona pia. Mwanamke anakata kiuno kama una maandiko hii niweka mbali na watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijawahi kufanya seksi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wakitiwaga wanaweza hata hayo mauno? Hakuna kitu kama hicho jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, nina zawadi yako Mange, wakuongezee ulinzi tafadhali, umemaliza na umekimbiza kweli kweli.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungekuwa kujua kukata kiuno ni lazima, ningekuwa single forever. Unaambiwa ingelikuwa kujua kukata kiuno ni lazima, basi angelikuwa ni single forever. Ulikuwa ni ujumbe wa dada na mashabiki zake.